5,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 6,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 7,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 8,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 9,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 10,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 11,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 12,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 13,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 14,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 15,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 16,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 17,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 18,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 19,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 20,
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 21.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 22 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 22 kina marekebisho ya serikali, na marekebisho haya ni yale ya kupunguza idadi ya wajumbe kama ambavyo kamati imependekeza. Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwa sababu hii inayoanzishwa hapa ni Academic Council. Sasa nilitaka kujiridhisha kama wale watu wa chuo wameridhia our heads of departments of the institute watoke, kwa sababu upo uwezekano our heads wa institutes wana yani heads of departments, zile departments zinaweza zikawa ni academic departments. Kama ni academic departments zisipokuwa na uwakilishi kwenye academic council, nani atakayekuwa anaeleza mambo ya watu wanaotoka kwenye departments zao?
Mheshimiwa Spika, kwa mwenyekiti, kwa mujibu wa marekebisho tuliyofanya, Director of Academics Support Services ndiye atakayefanya jukumu hilo.
Unajua mimi nimetoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Director hana uwezo wa kujua mambo yote yanayotokea kwenye departments. Hana uwezo huo. Unless sisi tunasema functions za hii academic council ni tofauti na academic councils nyingine, kwa sababu hii ni taasisi inayotoa elimu. Kwa zile departments sio departments, ukiacha hawa mliosema huku chini head of legal unit, huyo anaweza kuwa ni kitengo cha sheria hapo. Kwa hiyo yeye hafundishi pale sheria, lakini kinaweza kikawepo kitengo ambacho ni cha ufundishaji. Sasa akiwa hayupo yule head, alafu tukamtegemea yule director ndo aingie mle ndani atetee departments labda ziko 10. Mimi sijui, sijai kwenda hicho chuo, sifahamu. Nataka tu kujiridhisha kama hawa heads of departments hizi ni administrative departments au ni academic departments.
Mheshimiwa, ni academics, na kwenye mjadala pamoja na taarifa kutoka kwa taasisi husika, maelezo ya kutosheleza yalikuwa kwamba akiingia huyu Director of Academics mwenyewe kama anavyosomeka, halafu na huyu Director of Academic Support Services, huyu mmoja purely for academics, halafu yupo huyu wa support services.
Naona Profesa Kitila ananitazama hapo. Mimi madam nyinyi mmeridhiana na kamati, sina neno, lakini nataka tu kujiridhisha kwa sababu hii ni taasisi ambayo inahusika na mafunzo. Sasa hizi departments huenda zinahusu mafunzo. Ukisema mkurugenzi wa mafunzo ndio atajua, sio rahisi, kwa sababu hizi departments huwa zinaanzisha courses mpya, zinaanzisha jambo fulani na lazima ziwepo, yani kwa ajili ya wanafunzi wanaohusu mambo wanayoyasoma wao, lazima wakaseme. Sasa kama wao hawawi sehemu na ukasema labda wataenda kama waalikwa, utaratibu wa vyuo unataka wale wanaohusika na yale mambo wawepo, wawe sehemu ya maamuzi. Sasa wewe niridhishe tu alafu tupitishe.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza awali, utaona kwenye mswada Kwenye D kulikuwa na heads of departments of the institute na wale wengine.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hoja ya uelewa kama huu kujitokeza, tukawarudishia wahusika wenyewe wakajadiliane kwa muundo wao na majukumu yao na kuja na kanuni sasa wakilishi, kwa sababu mwanzoni ilikuwa wawakilishi 15. Kwa hiyo walivyowachuja na kuona kwamba uwakilishi proper usiokwaza shughuli utakuwa upi, ndio walivyopunguza na kuwa 9. Kwa hiyo hii ndio sasa position ambayo tunayo.
Sawa, mi nimeelewa, lakini nafikiri iko haja ya kwenda kulitazama hili jambo, hasa hili la Academic Council, kwa sababu hata Dean of Students naona hapa mmesema kwamba ondolewe. Kule wanajadili matokeo ya wanafunzi. Mwanafunzi alikuwa na shida fulani, wanapaswa kufanya maamuzi juu ya huyo mwanafunzi. Nani anayejua taabu za huyo mwanafunzi? Mimi sijui, mimi nimetoka huko kwenye vyuo, najua wanafunzi huwa wana mambo mengi. Hapa pia ameondolewa huyu internal audit unit ni sawa, lakini ameondolewa head of quality management unit. Sasa hawa watu wanashauriwa na nani mambo ya quality of the education that they are giving to these students?
Mheshimiwa, kwa mujibu wa kifungu kidogo cha 3 ambacho hakijaguswa, baraza linaweza kuco-opt, na ndio maelezo ambayo tukasema kwamba endapo uwakilishi ambao sasa umewekwa baada ya yale marekebisho yaliyo kwenye jedwali, baraza limekaa na kukawa na mahitaji, inabaki leeway kwenye subsection 3. The council may co-opt any person to attend and deliberate on specific matters as the council may determine, but such person shall not have the right to vote.
Sawa jamani, mimi nafikiri kwa sababu kamati yetu imependekeza jambo hili kwamba watu wapungue idadi na serikali imeridhia, tutaenda na mawazo hayo, lakini nafikiri hoja ya msingi iko pale pale. Hii ni taasisi inayotoa elimu. Wale watoa elimu lazima wawe wajumbe wa anything you call academic. Ingekuwa ni ya utawala kama ile bodi nyingine, kweli utasema sio lazima wawepo, lakini unazungumzia elimu wanayopewa hawa wanafunzi, halafu wale watoa elimu wasiwe sehemu, kidogo inaleta changamoto kwamba huyu mkurugenzi atajua habari za kwenye departments ambazo ni academic departments, sio rahisi. Lakini madam tumefika ngazi hii kwa sasa, hatuwezi kurudi nyuma, lakini hoja ya msingi ni academic departments watazame vyuo vingine, na nataka kuamini walikuwa wametazama vyuo vingine walivyoleta kwamba heads wawe members. Sawa, nyinyi mkalitazame, na uzuri bunge ndo kazi yetu jamani, kutunga sheria. Wao wakalitazame, alafu wataona kama kuna sababu watatuletea tena, ndo kazi yetu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, lakini tunawarejeshea wao ili sisi tufanye kazi yetu ya kutunga sheria, wao wakalitazame jambo hili, hii Academic Council watu gani wawe wanaingia huko. Hicho ni kifungu cha 22 ambacho tulikuwa tukizungumzia, na kwa haya yaliyosemwa hapa tutaenda nacho kwa sura hii iliyopo, kwa sababu haina athari za moja kwa moja, lakini wataenda watazame kama kuna sababu ya kuwaongeza hawa ambao ni heads of departments ambazo ni academic departments, wao wataleta marekebisho, alafu tutaifanyia kazi tena hii sheria. Waheshimiwa Wabunge, kifungu cha 22 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 23.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 24.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 25.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 26.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 27 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 27 kina marekebisho ya serikali.
Haya, kifungu cha 27 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 28.
Waheshimiwa wabunge, hiki kimekataliwa. Waheshimiwa wabunge, hiki kimekataliwa. Maana hamuitiki. Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 28.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 29.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 30.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 31.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 32.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 33.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 34 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 34 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Sehemu ya 4 inafutwa na serikali.
Waheshimiwa wabunge, sehemu ya 4 inafutwa ambayo inahusu mabadiliko kwenye sheria yetu ile ya Amendment of the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act. Mapendekezo yaliyokuwa yameletwa yanafutwa yote. Tunaafiki kufuta marekebisho haya yaliyopendekezwa.
Sehemu ya 5 inafutwa na serikali.
Sehemu ya 5 inahusu Amendment of the Natural Wealth and Resources Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Act Cap 450 nayo inafutwa kwa maana ya kwamba bunge haijapitisha marekebisho haya ikiwa wabunge mnaafiki. Waheshimiwa wabunge, kufutwa kwa sehemu hii ambayo ilikuwa inapendekeza marekebisho mnakubali?
Ndio.
Sehemu ya 6 inakuwa sehemu ya 4.
Haya, kwa maana ya namba sehemu ya 6 inakuwa ya 4. Sasa tunaendelea.
Kifungu cha 39.
Kifungu cha 39 kinaafikiwa.
Kifungu cha 40.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 41.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 42.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 43 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 43 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 44.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 45.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 46.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 47.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 48.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 49.
Kifungu kinaafikiwa.
Kutokana na kufutwa kwa sehemu ya 4 na ya 5, serikali imefanya mpangilio.